Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu kipenzi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niwakaribishe ndugu zangu katika madrasa yetu hii tunayoileta kupitia hapa katika channel yetu hii ya Naam 8 Online TV. Niwakumbushe tu kushare ili iwafikie wengi zaidi, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja. Na leo nataka niwakaribishe katika darasa yetu hii na somo la kitofauti kidogo, lakini ni miongoni mwa sehemu ya elimu hii. Na nadhani tunafahamu kwamba katika hii dunia kila binadamu Mungu ameshamuelekeza ambapo anapaswa kuelekea. Maana yake inamaanisha sio wote ambao watakuwa wanavutiwa na hizi elimu zetu, kwa sababu sio hobi yao. Inawezekana Mungu hajawachagua kuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia elimu hii, lakini wapo ambao hawawezi kulala wala hawawezi kufanya shughuli zao nyingine zozote. Muda wote wamekuwa wakiwaza, wakitafuta elimu hii, japo wanashindwa kujua wapi sehemu sahihi wanaweza wakapata elimu hii. Maana yake ni kwamba unapojiona wewe una ushabiki sana na mambo haya au unafuatilia sana kwa ukaribu zaidi elimu hii na unatamani sana kuwa nayo, elewa kwamba wewe Mungu ameshakuchagua na ashakuweka katika sehemu ya kuweza kusaidia wengine kupitia elimu hii. Elimu hii ni tiba, ni ponyo, kwa sababu elimu hii imetokana na Qur'ani na imeletwa na Mwenyezi Mungu na imeteremshwa katika vitabu vyake vilivyotangulia, vilivyopita na mpaka Qur'ani ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo elimu hii ni tiba kwa uthibitisho wa maneno ya wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau. Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani iwe kama ni ponyo kwetu sisi waumini. Kwa maana hiyo elimu hii inakuwa ni ponyo kwa sababu utaikuta pia katika Qur'ani, japo haipo kiuwazi zaidi, lakini huku unaweza ukaipata kwa uwazi kabisa, na turafisha jambo tutaeleza kwa uwazi kabisa. Sasa unapojiona wewe unafuatilia haya, basi elewa kwamba Mungu ameshakuchagua uwe miongoni mwa wale ambao watasaidia watu kupitia elimu hii. Sasa unapofanya shughuli hizi za kumsaidia mtu mwingine, cha kwanza Mungu anakulipa, lakini pia kingine utahitaji msaada zaidi. Utahitaji msaada zaidi ili kuweza kufanikisha mambo yako. Elimu hii unapoitumia, elewa kwamba kuna vitu ambavyo wewe unavitumia. Wakati mwingine unaweza ukatumia malaika, ukamwomba Mwenyezi Mungu awaamuru malaika wa kufanyia chako, au wakati mwingine unaweza ukawaamuru majini ili wakufanyie mambo yako. Sasa leo nitaelezea somo hili iwapo mtu anataka jini wa kushirikiana naye katika shughuli zake. Labda kwa mfano mtu atakwambia mimi nataka jini ili anisaidie tu katika shughuli zangu, labda za tiba au jambo lolote lile, labda katika biashara zangu, lakini yeye anataka sio dawa, anataka jini. Yule jini yeye ndo aweze kumwamuru amfanyie kile anachokitaka. Sasa somo letu leo linasema hivi: iwapo mtu anataka jini, basi fanya haya tunayoyaeleza hapa, basi utaweza kupata jini, utaweza kummiliki jini na kuweza kumtumia katika shughuli zako. Naam. Si kazi rahisi, lakini pia si kazi ngumu sana, kwa sababu kila mwenye kutaka huwa haangalii uzito wa jambo. Hata ni mfano wa mtu mwenye kupenda, hata kuwe na madhaifu ya kiasi gani juu ya yule mwenza wake anayempenda, huwa hayaoni, yeye ataona yale mazuri tu. Kwa hiyo ikiwa unataka basi utafanya. Naam.
Tukianza na somo hili, cha kwanza nitataja hapa baadhi ya maandalizi ambayo yanapaswa yawepo. Na maandalizi yake si makubwa sana, si makubwa sana, isipokuwa tu inatakiwa iwe siku ya Jumatatu usiku saa 1 kamili siku ya Jumatatu, katika saa dhuhura siku ya Jumatatu. Maanake usiku wa Jumatatu saa 1 ile ya Jumatatu ya usiku inatawaliwa na sayari ya Dhuhura, na huwa inatawala nyota ya ng'ombe kwa mujibu wa hizo sana, kwa mujibu wa nyota. Sasa zoezi hili lifanyike kwenye wakati huo, na nini cha kufanya? Haya, tafuta kuku mweupe, kuku mweupe ambaye ana rangi nyeupe peke yake, hajachanganyika na rangi nyingine. Alafu tafuta na kitambaa cheupe cha hariri. Madukani wanauza, maduka ya kawaida ambao wanauza vitambaa, kitambaa cha hariri saizi ya mita 1. Alafu tafuta na mishumaa minne meupe, mishumaa meupe minne. Tafuta na kioo cha pembe nne, saizi ya karatasi ya A4. Hichi kioo kiwe na ukubwa saizi ya karatasi ya A4. Unaweza ukatengenezesha kwa mafundi wanaochonga mbao, wanaochonga makabati, wakakutengenezea kioo kikawa kizuri tu. Alafu utaandaa na marashi, chupa ya hii maul wardatu, mfano hivi. Sisi huku kwetu watu wa pwani huwa tunatumia hivi, lakini wengine ziko chupa nyingine, lakini ni marashi au ni maji ya rose au rose water hii rose water. Alafu utatafuta na hii inaitwa miski nyeupe, miski nyeupe. Alafu utaandaa na hii zafarani nyekundu kwa ajili ya kuandikia kama wino. Kwa hiyo katika wino wako utachanganya hivi vitu vyote hivi vitatu. Utachanganya zafarani, utachanganya haya marashi kidogo, utachanganya na hii miski. Huu wino ndio utakaofulia kuandikia hapo unachokitaka. Utaandaa karatasi nyeupe mifano hii A4 kama hii tupu ambayo haina mistari wala maandishi. Sasa zoezi letu litakuwa hivi, litaanza hivi. Utaandika Suratul Jinni katika hiyo karatasi uliofanya huo wino. Unafahamu, utaandika Suratul Jinni katika hiyo karatasi nyeupe uliofanya huo wino, lakini ya kueleza hapa. Lakini zoezi hili linatakiwa uwe umejiandaa hivyo vitu. Umechukua kile kitambaa cheupe utaandika kuelekea kaskazini kama kwa ajili ya watu wa kuswali, au kama mkono wa kulia elekea katika jua linapochomoza jua, uso wako kaskazini linapochomoza jua. Lakini mkono wa kushoto elekea kaskazini, kushoto yako kaskazini, wewe utaelekea kaskazini, lakini mkono wa kushoto utaandaa mbele yako utaandika uso mfano wa mtu anaomba. Usimamishe kwa lolote lile, kwa staili yoyote ile ambayo unataka kusimama. Na pembezoni mwako utazungusha ile mishumaa minne. Pembezoni mwako utazungusha mishumaa minne, alafu utakaa mfano wa mtu anapo pale anapokaa kiswali, atapiga magoti, utakaa kwa kupiga magoti. Badala yake baada ya hapo utasoma Suratul Jinn mara 112. Suratul Jinn hii ni qul uhiya, bismillahir rahmanir rahim, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Utaangalia mpaka mwisho wa sura hii mara 112. Na kwa ufahamu ukisoma mara 100, lakini pia mara hiyo hapo utaandaa vifusho vya ngano na ngano kofura kawa kawaida, Ambaye nitamtuma katika shughuli zangu za tiba, tutashirikiana, atanionyesha, atanijuza, atanielekeza, atanifahamisha, atanisaidia. Na panapo hatari pia atanikinga au atanipigania. Utakuwa unanuizia kwa kurudia yale maneno yako kulingana na wale jini. Baada hapo utakuwa unataja ya Tawahushi, ya Tawamushi, ya Kumushi, ya Salihul Jini, ya Ruhani, ya Sultani, ya Makatani, ya Subiani, ya Umani. Utataja yale majina ya wale majini wazuri, kina ya Ruhani, kina Sultani, kina Sharifu, kina nani nani, utataja kadri ya vile wewe unavyoyajua. Na huku unanuizia unavyotaka kwa ajili gani. Baada ya hapo ukishamaliza utamchinja yule kuku apapatike. Utamchinja yule kuku, utamwacha apapatike. Hiyo itakuwa sadaka yako umeitoa kwa huyo kiumbe ambaye atajitolea kuja kusaidiana na wewe. Baada ya hapo utaondoka hapo. Baada ya kumaliza zoezi hilo, utaikunja ile karatasi yako vizuri, utaifunga na uzi mweupe wa hariri. Unapatikana katika maduka ya dawa za asili. Inataka uzi wa hariri atakupatia mweupe. Utaifunga hiyo karatasi na vile vitu vingine utavihifadhi vizuri. Unaweza ukavihifadhi mfukoni, ukavihifadhi, usivitupe tu. Baada ya hapo utachukua ile talazima uliyokuwa ukilala nayo. Na zoezi hilo likumbuka tunalifanya siku ya usiku Jumatatu saa 1, maanake Jumatatu ya saa 1 usiku tunafanya zoezi hilo mpaka kumaliza kwa muda wote utakaomaliza, lakini sharti umalize katika muda huo. Utalala na hiyo hirizi uliyotengeneza. Matokeo yake sasa, matokeo yake ikiwa siku hiyo umefanya ile pili yake au ya tatu yake, atakuja jini ima kwa njia ya ndoto, ima kwa njia ya ndoto atakujia kwamba bwana, mimi nimemwita na mtu nimemwomba aje nifundishe kitu kama hivyo, maanake itakuwa ni kama mtu ambaye anamuita, lakini yuko dhahiri. Kwa hiyo atajidhihirisha kulingana na ile msaada ambaye atakujia, yani ataweza kusaidiana katika shughuli zetu. Au matokeo yake mengine, atapanda labda mtu wako au mke wako au mama yake baba yake, atapanda kufanya lile zoezi, au atakutokezea paka kwa kulinda lile eneo ambapo atakuja kulala, au atakutokezea nyoka, atakuja mbele yako. Itategemea ni majini gani hasa ambaye anakuja au amejitokeza au amekuwa tayari kuja kushirikiana na wewe. Kwa maana ya kuwa ukitokea kwa asili utakuwa unamsikiza jini na hisia akili yako itakuwa kama. Kwa maana hiyo matokeo yake ni haya, anaweza akaja paka na akaja mbele yako pale akawa anakusikiliza tu unachosema, au anaweza akapandisha mtu mwingine, labda kama mke wako nyumbani huko, au mtoto wako, au mtu yoyote yule, au mama yako, au anaweza akatokezea nyoka akaja. Na unatakiwa usiwe na hofu, kwa sababu hakuna madhara ambayo ataweza kukupa kiumbe hicho, kwa sababu unaposoma ile Qur'ani, unapofusha mafusho na mazingira uliyokaa na ile mishumaa, wewe unakuwa ndo mwenye nguvu na ndo mwenye kusikilizwa. Kwa hiyo usiogope wala usihofu. Naam. Na baada ya hapo sasa, akikujia kwenye ndoto basi atakuelekeza vizuri, lakini atakapokujia hivi utamwamuru aje katika sehemu ya ndoto. Kwa mfano labda atokee katika sehemu kama bahari, atakuwa na kipindi cha mishumaa, kwa maana hiyo atakuwa na uwezo wa kufanya chochote jambo ambalo atakuwa amemwamuru, na utamwomba kitu akiwa ushirikiano katika shughuli zako, iwe katika uganga, iwe katika tiba asilia au tiba.
Jaribu kuelezea njia ya urahisi ambayo binadamu yote anaweza akaifanya kwa urahisi bila ya gharama, isipokuwa kinahitajika ni itikadi na inahitajika itikadi na imani juu ya masuala haya. Unatakiwa ufanye kwa imani na unatakiwa mambo yako umtumainie Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye mwezeshaji wa mambo yote hayo. Wabillahi tawfik wa hadha salam wal afwa minkum. Naomba kwa leo tuishie hapa na darasa yetu. Biidhnillah tutaendelea tena katika darasa zinazofuata. Naomba tumsisahau kushare, kusubscribe, kulike, kucomment ili tuendelee kuwa pamoja inshallah. Wa hadha salam wal afwa minkum. Naam.